Bana, unajua watu wengi sana huwa wanasema kwamba miaka yote ambayo huwa inagawanyika kwa mbili, kwa mfano 2018, 2020, 22, 24, hii ni miaka yote ambayo inagawanyika kwa mbili, na miaka hii inasemekana kuwa ni miaka rahisi na unakuwa una mafanikio mengi sana na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini utaniambia kwamba mwaka huu wa 2024 kwako ilikuwaje. Utaniambia hapo chini na nitapitia kila comment. Sasa moja kwa moja tunakuja kwa Diamond Platnumz. Unajua mwaka huu kwa Diamond Platnumz ulikuwa ni mwaka mzuri sana kiukweli, tumejionea vitu vingi sana na kuna mafanikio ambayo Diamond Platnumz licha ya kuwa katika muziki kwa muda mrefu sana, lakini mwaka huu Diamond Platnumz amepata kuona mafanikio makubwa sana. Kwanza kabisa wimbo wa Komasava ambao Diamond Platnumz alitoa mwezi wa 5 pale mwaka huu 2024. Huu ni moja kati ya wimbo ambao umeleta mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia umechangia msanii Diamond Platnumz aweze kujulikana kimataifa zaidi. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analijua na vitu kama hivyo. Pengine mwaka huu Diamond Platnumz hawezi kabisa kusahau kwa sababu muziki wake umefanikiwa kupenya sehemu mbalimbali duniani. Basi moja kwa moja, juzi tu hapa msanii Diamond Platnumz alifanikiwa kufanya show kali kabisa, ni harusi huko Kenya, na alilipwa shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Hiyo ni wazi kabisa kwamba mwaka huu Diamond Platnumz kweli ulikuwa ni mwaka wa baraka na wenye pesa nyingi sana kwake. Sasa moja kwa moja leo hii msanii Diamond Platnumz anatuonyesha jinsi ambavyo anamaliza mwaka huu wa 2024. Moja kwa moja sasa hivi msanii Diamond Platnumz hana show nyingi tena, ametulia nyumbani kwake, anaenjoy likizo na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii hapa video ambayo ameshare na sisi kupitia akaunti yake ya Instagram, na video hii inaonyesha mazingira ya nyumbani kwake siku ya jana Jumapili, akiwa ametulia vizuri kabisa, anaangalia achievement na vitu mbalimbali ambavyo tayari amevifanya mwaka huu hapa wa 2024. Na hapa anatuonyesha magari ambayo Diamond Platnumz hadi sasa hivi anamiliki, na utaona hii nyumba hapa uwanjani hapa ni magari tu yamejaa na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz pengine anajisikia proud na mafanikio ambayo ameyapata mwaka jana, mwaka juzi, hadi sasa hivi anajiona kabisa kwamba ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Ndio maana hapa Diamond Platnumz anashare na sisi jinsi ambavyo anamaliza mwaka huu. Basi hapo chini hebu niambie wewe, mwaka huu unamalizaje? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Usisahau kuandika comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.